Kwanza nichukue fursa hii kukushukuru Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kuweza kuzungumzia. Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nitoe pongezi kwa Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari mama yetu Samia Suluhu Hassan. Na nina kila sababu ya kuzungumza kwa nini ninamshukuru Rais. Mheshimiwa Naibu Spika, jimbo la Mtwara mjini ni jimbo la historia. Na tunapozungumza historia kwa wananchi waliokuwepo Mtwara wanajua kwamba historia ya kuto kupata maendeleo kwa muda mrefu kwao ilikuwa kama ni sela. Lakini toka awamu ya sita ya Mheshimiwa Daktari Rais Samia Suluhu Hassan tumepata maendeleo makubwa sana. Kwanza nimshukuru vile vile ndugu yangu kaka yangu Waziri Mchengerwa pamoja na manaibu wako. Umekuwa msikivu, miongoni mwa mawaziri ambao wabunge sehemu na muda yoyote wakikukuta unasimama ukazungumza nao na ukawasikiliza. Mungu akubariki na uendelee na tabia hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, Mtwara tuna takriban shule karibu 7 ambazo zimejengwa miaka ya 60. Na kwa masikitiko makubwa shule hizi zimekuwa chakavu, na mvua hizi ambazo zinanyesha takriban miezi miwili, watoto kwa kweli wanashindwa kwenda kusoma kwa sababu madarasa yote yanavuja. Nimuombe waziri, katika zile fedha ambazo umezitenga za kupeleka kwenye majimbo au halmashauri na manispaa, basi Mtwara mjini iwe ni sehemu ambayo inawezekana tukaokoa jahazi hili. Mheshimiwa Naibu Spika, tunayo shule kongwe ya Mtwara Girls. Shule hii kwa sasa hatuna bwalo la kulia chakula, na shule hii ni shule ambayo ni kongwe na inafahamika, na ni shule ambayo tunazungumza ni shule ya kitaifa. Kwa masikitiko makubwa, juzi nimekuwa naongea na mwalimu mkuu, anasema watoto wanakwenda kulia vyakula kwenye bweni. Sasa niombe kwa Mheshimiwa Mchengerwa kwamba bwalo hili tunalikuwa tunalihitaji, muweze kutusaidia. Lakini kuna jambo lingine Mheshimiwa Naibu Spika, TAMISEMI ndio uti wa mgongo wa serikali yetu. Ukiangalia kwenye maeneo mengi, sisi tunapita kwenye kamati, ukiangalia kwenye halmashauri nyingi utakuta gari zimekufa ziko nyingi, na gari zile zinakwenda zinafikia mpaka kuoza. Nataka niishauri serikali, twendeni magari yale tukayauze, kwa sababu gari ambayo leo mmeisimamisha imetengenezwa mwaka 2018 na imekaa yadi kwa muda wa miaka 5 inanyeshewa mvua, gari ile inakuwa inaharibika na inakosa value ya kwenda kuuzwa ile gari. Nakupa mfano Naibu Spika, leo utakuta kuna V8 ziko zinaoza, ilisimama pale kwa ajili ya rejeta, lakini na miaka 4 5 mpaka leo hii. Tungeuza ile V8 hata kwa milioni 50, milioni 40 kwa gari zilizokuwepo kwenye yadi za ofisi za TAMISEMI, tungekuwa tumeokoa mamilioni ya shilingi. Hili nimelizungumza. Mheshimiwa Rais anahangaika sana kututafutia fedha, na lazima wenye dhamana mawaziri katika sekta zote tujue kwamba rais wetu anahangaika kututafutia fedha wa Tanzania, na kama anatutafutia fedha basi hata zile ambazo tunaweza sisi kusaidia ili fedha zile zirudi kwenye serikali, tuchukue jukumu hilo. Mheshimiwa Naibu Spika, na mimi bwana nichukue fursa hii kumshukuru mkurugenzi wa TARURA. Kwa kweli Injinia Sefu ni sehemu ya msaada kwa kila mbunge humu ndani. Mungu ambariki sana na anaendelee kutuwezesha wabunge ili tusimame. Lakini nataka niiombe wizara, pale Mtwara mjini tunatumia barabara moja, na barabara hii ninayoizungumza ya kutoka Mtwara Mikindani kuelekea Lindi, lakini sisi tunavuka kwenye eneo la bahari, Na sasa hivi mara kwa mara bahari huwa inachafuka, na inapochafuka maji yanavuka mpaka ukingo wa bahari, hatuna njia ya kupita. Niombe TARURA, niombe wizara kwamba kuna barabara mbadala, kama mtatuwekea rami kutoka Mtwara kupitia barabara ya Luwero, ikitokea distance yoyote ya jam, basi tutumie barabara nyingine ambayo sasa inawezekana Mtwara wananchi wakaingia kwa muda unaotaka, hata mafuriko yakitokea. Kwa hiyo nikuombe Mheshimiwa Waziri mtusaidie kwa hilo. Mheshimiwa Waziri, nataka tuzungumze kuhusu jengo letu la Mtwara Manispaa. Jengo lile limejengwa mwaka wa 59 na nilizungumza kwenye bunge hili miaka miwili nazungumza, mtutengee fedha ili tujenge sasa ofisi nyingine ya kisasa. Ile ofisi, Naibu Spika, ukiingia unadhani ofisi ile labda unalala popo mle ndani. Inasikitisha mno. Tunaita manispaa, lakini hata wageni wanapokuja wanauliza manispaa ndio wana jengo, wana hadhi ya kuwa na jengo hili la manispaa. Kwa hiyo niombe wizara kwenye bajeti ya kujenga majengo, tena nilikuwa naliomba hili Naibu Spika, Mheshimiwa Mchengerwa, ukiweza bunge hili tuongozane, wende ukaangalie kule lile jengo lako lilivyo, ili utakuwa una uchungu na utaweza kutusaidia. Lakini jingine niombe wizara, Naibu Spika, mkurugenzi wangu gari yake ni mbovu sana, na ni kwa mara ya kwanza kuona mkurugenzi gari yake anaweka galon la maji kule nyuma, gari inachemka. Sasa tunakwenda kwenye uchaguzi, tuna mkurugenzi ambaye hata akiitwa Dodoma atembee muda wa masaa 12 au 14 kutoka Mtwara, hawezi kutembea kwa gari lake. Kwa hiyo niombe wizara mtupatie gari nyingine. Lakini tuna shida nyingine ya gari ya DC. Tuna shida ya gari ya DC. DC sasa gari lazima amuombe mkurugenzi. Sasa kwa nini nataka kulizungumza hili? DC ndio msimamizi wa maeneo yote ya kiwilaya, lakini leo anapofika mahala akapewa hisani na mkurugenzi gari. Hivyo imetokea bahati mbaya mkurugenzi ana shida kiutawala, hivyo huyu DC kweli atakuwa kwenye aina gani haswa ya kuweza kulisimamia hivi? Kwa sababu mamlaka husika ndio imefika mahali imempa usafiri atembelee. Haya nayo kwa kweli sio jambo jema sana, naomba tulifanyie kazi. Lakini la mwisho nataka niseme kuna mfumo huu wa NeST. Naibu Spika, mimi nina fedha za mfuko wa jimbo toka nimeambiwa zimepandishwa. Huo mfumo sijui wanapandisha na ngazi, sijui wanapandisha dala, sijui huko waliko. Toka nimeambiwa unapandishwa, hii ni wiki ya 4. Mfuko wa jimbo haujapata mamlaka ya kutumika. Wale wakubwa wameshapandishwa, wanasema lazima upandishwe huo mfumo ili wao NECTA waendelee kufanya mambo yao wanayofanya. Sasa nataka niseme iko mifumo mingine inakwenda kutumaliza kisaikolojia bila sisi kuelewa kwamba mifumo hii na tuwaombe wataalamu kwamba Watanzania wanahitaji matokeo. Kila Mtanzania aliyekuwepo kwenye eneo anahitaji matokeo ambayo yatafika mahala akajua kwamba serikali yake ni nini inamhudumia. Kwa hiyo niombe Mheshimiwa Naibu Spika, hilo ni swala ambalo kwa kweli imekuwa ni gunzo la huo mfumo.
Taarifa Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa Mheshimiwa.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nimpe taarifa mzungumzaji kwamba mfumo huu wa NeST kwenye jimbo la Msalala, asilimia kubwa ya jimbo la Msalala halina mawasiliano kabisa, na fedha za mfuko wa jimbo tumepeleka kwenye maeneo yale ili waweze kutangaza tenda, lakini mfumo halmashauri wanawataka wale maloko fundi waweze kutumia mfumo kuomba kazi zile. Mpaka tunapozungumza hivi, kwa sababu ya ukusanyaji wa network na hawauelewi ule mfumo, mpaka sasa zile fedha za mfuko wa jimbo hazijatumika kwenye maeneo yale. Asante Mheshimiwa.
Mheshimiwa Mtenga, taarifa hiyo.
Taarifa nimepokea na Mungu ambariki sana. Sasa Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, hili ni janga ambalo inawezekana wenzetu hawajasema, lakini maeneo mengi huo mfumo bado unatutatiza. Lakini kuna jingine ambalo tuna hospitali yetu ya afya, kituo cha afya. Kituo chetu cha afya ni kituo ambacho ni kikubwa, kinahudumia zaidi ya majimbo matatu kwa sasa. Lakini kituo kile tunahitaji tupate wodi mbili za wanaume na wanawake.
Asante Mheshimiwa Mtenga, kengele ya pili.
Asante, naunga mkono hoja.